Hata hili la mgomo ambalo limetokea katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania kwenye baadhi ya mikoa, huku wafanyabiashara wakubwa wakiweza kuhakikisha wanaweza kulizungumza kwa ukubwa wa aina yake na wakishindwa kuweza kufungua maduka kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kupitia kwa TRA, ambapo watu wengi wanajaji kwamba TRA wamekuwa ni sababu ya wao kushindwa kuendelea kufanya biashara zao kwa uhuru zaidi. Lakini walio wengi pia wanatamani kuona wafanyabiashara wanarudi katika shughuli zao za kawaida na kuendelea kufanya biashara zao. Sasa hii imekuwa ni tofauti kidogo kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe mara baada ya kuweza kusikia huu mgomo wa wafanyabiashara wa Kariakoo. Yeye sasa hii leo ameweza kuzungumza na wananchi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Amesema kila kitu nchi hii kinapigwa kodi. Wafanyabiashara wa Kariakoo leo wanasema kodi zinakuwa kubwa, wanashindwa kununua, serikali ipunguze kodi. Tunauza mitaji yetu, tunaunga mkono wafanyabiashara wa Kariakoo na waomba wafanyabiashara wengine Tanzania nzima tufike mahali tukatae hii serikali ya wahuni. Wajue sisi wananchi tuna hasira na maisha yetu. Hayo ndio ambayo alikuwa ameyazungumza Godbless Lema mara baada ya kuweza kuzungumza katika siku hii ya leo ambapo aliweza kuzungumza. Lakini pia hata hivyo Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema naye pia ameweza kuhakikisha analipigilia msumari wa moto hili sakata la wafanyabiashara mara baada ya kuweza kuonekana kwamba wamekataa na wamegoma kuhusiana na kufanya wao biashara, huku kwenye baadhi ya mikoa ikiwemo mkoa wa Mbeya wafanyabiashara pia wa maeneo ya Kabwe na Mwanjelwa pia wameweza kufanya mgomo hivyo hivyo. Lakini pia kule Mwanza pia wameweza kugoma baadhi ya wafanyabiashara mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kwa upande wa TRA. Halikadhalika kwa upande wa Dar es Salaam wafanyabiashara wa Kariakoo pia wameweza kufanya hivyo hivyo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi hilo linaweza kuweza kuondolewa hiyo kodi ambayo ama ushuru ambao umekuwa ni mkubwa kuliko biashara zao. Ikiwa moja kati ya watu ambao wameendelea kusema na kulipigia kelele zaidi ni moja kati ya mfanyabiashara ambaye yeye amesema kwamba tunatozwa kodi hadi ya milioni 15 ambayo mfanyabiashara amekuwa akiambiwa alipe, lakini imekuwa ni changamoto sana kwa sisi kama wafanyabiashara katika kuhakikisha tunajipatia kipato kupitia biashara zetu. Lakini wafanyabiashara wengi wameendelea kuipigia hatua na kuisikitikia sana TRA kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya wao kuonekana kwamba wamekuwa wakigoma wakihitaji kuona hili lote linaisha. Ni pale ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atakapofika katika kwa wafanyabiashara wa kule Kariakoo ambao wao wameamua kugoma. Hivi leo ni siku ya pili ambapo imekuwa ni mwiba mchungu sana kwa baadhi ya wateja ambao wamekuwa wakihitaji kuweza kupata huduma. Lakini pia wafanyabiashara hao wamesema kwamba wameshindwa kuelewa kuhusiana na hawa wafanyaji kazi wadogo ambao wapo chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Wamekuwa wakishindwa kuwa zungumza nao kwa sababu mwaka jana alikuja waziri mkuu, lakini kamati ambayo aliunda bado imekuwa ni changamoto. Sasa wao wanahitaji kuweza kuona basi anakuja rais wa nchi kwa ajili ya kuweza kufanya haya yote na kuweza kufikia mwafaka, ndipo wao waamue kuweza kufungua maduka. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.